Lengo kuu la sisi kukutanika hapa ni kuweza kuadhimisha miaka 63 ya uhuru wetu wa Tanganyika, sasa hivi ni Tanzania, ambao tuliupata kupitia viongozi wetu waliotutangulia kupambana na kufikia hapa tulipo. Na wakati ule kutokana na juhudi zilizowekwa waliongozwa kuhakikisha kwamba bendera imefika Mlima Kilimanjaro, na ni katika kuhakikisha kwamba tunasimika ule uhuru wetu ili tuweze kuendeleza ipasavyo. Rasmi katika baadhi ya watu ambao wametambulika kupanda mwaka huu na nawiwa kuwataja kwa sababu ni viongozi, ni mabalozi wapatao 9. Kipindi hiki mabalozi wapatao 9 walijiandikisha, na hapa nina mabalozi. Balozi wa kwanza anaitwa Gelasius Byakanwa, huyu ni balozi, mheshimiwa balozi wetu kutoka Bujumbura, na mheshimiwa balozi Profesa Adelardus Kilangi anatuwakilisha Brasilia. Mheshimiwa balozi IGP mstaafu Simon Sirro, yeye anatuwakilisha Harare. Tuna Mheshimiwa Saidi Nasoro anatuwakilisha Kuwait. Tuna Innocent Shio Addis Ababa. Dr. Mahadhi Maalim anatuwakilisha Kuala Lumpur. Habib A Mohamed anatoka Doha. Baraka Luvanda anatuwakilisha Tokyo, na Mheshimiwa Major General Richard Makanzo yeye anatuwakilisha Cairo.
Sote tunatambua kuwa maeneo mengi ya nchi yetu yameathirika kwa kiasi kubwa na mabadiliko ya tabia nchi, na uharibifu huu unafanywa na binadamu. Miongoni mwa maeneo yaliyoathirika sana na hali hiyo ni mlima Kilimanjaro ambao umeshuhudia barafu yake ikiendelea kupungua mwaka hadi mwaka. Katika upandaji mlima mwaka huu, kauli mbiu inasema stawisha uoto wa asili Tanzania, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Stawisha uoto wa asili Tanzania, okoa barafu ya mlima Kilimanjaro. Hivyo naomba nichukue nafasi hii kutoa rai kwa Watanzania wenzangu kuacha vitendo vinavyochangia kuharibu mazingira, lakini pia kurejesha uoto wa asili katika maeneo yetu ili kuwezesha kupunguza madhara ya mabadiliko ya tabia nchi na pia kufanya barafu ya mlima Kilimanjaro iendelee kuwepo.
Kama ulivyosema ni njia ndefu, na maana yake ni kwamba kwa kuwa urefu wake pia unawapa wapandaji nafasi ya kuweza kuona mlima huu. Mlima wetu, Mlima Kilimanjaro, una vilele vitatu, na kwa kupitia njia hii pekee unaweza kuona vilele vyote hivyo vitatu. Na sio hivyo tu, basi nakupa nafasi ya kuuzunguka huu mlima kwa sababu tuna siku nyingi. Hivyo basi kujionea uzuri wa mlima Kilimanjaro kupitia Lemosho. Basa ya unapita kupita msitu mkubwa, utapita porini, utapita jangwani na mwishowe utaishia kuingia kwenye barafu. Kwa njia hizi tunatoa huduma tunasema ni full package, na hapa tunaanzia kuanzia mavazi, kuanzia malazi pamoja na wapagazi na gharama zote za kupanda mlima Kilimanjaro. Na kwa sasa na miaka inayokuja, gharama kwa kupitia njia hii ni shilingi milioni 2 tu kwa kila Mtanzania.